Katika ibada ndiko mahali ambapo Mungu anakutana na maisha yetu. Ndiyo wakati wa Mungu kututembelea na kuyaponya maisha yetu na kila uadui na uharibifu ambao shetani angekuwa ameukusudia katika maisha yetu. Na ni lazima uelewe, upendo wa Mungu ni mkuu kuliko matatizo tunayoweza kuwa nayo. Upendo wa Mungu ni mkuu zaidi ya changamoto ambazo zinaweza zikawa ziko katika maisha yetu. Mungu anaweza kutuponya, Mungu anaweza akatuinua, na Mungu anaweza akatugeuza bila kujali kile kinachoonekana katika maisha yetu. Na hii hupatikana katika ibada tunapokuwa tumesimama mbele za Bwana. Ibada ni nafasi yetu ya mguso sahihi wa kimungu katika maisha yetu. Bila kujali kiwango cha tatizo ulilonalo, bila kujali nafasi uliopo, bila kujali elimu ulionayo, Mungu ni Baba anayeweza kutenda kila jambo ambalo ungelihitaji katika maisha yako kupitia ibada. Ni wakati sahihi ambao Mungu anatembelea afya yako. Ni wakati sahihi ambao Mungu anatembelea familia yako. Ni wakati sahihi ambao Mungu anatembelea maono yako. Ninajua umemwamini Mungu pamoja na mimi na kusimama mbele za Bwana kwa kufunga na kuomba ndani ya siku 21. Na hakika Mungu ametuandaa kwenda mwezi wa 12 kesho kwa kishindo kisicho cha kawaida. Ni wakati ambao tutauona wokovu wa Bwana katika maisha yetu. Ni wakati ambao tutauona ushindi wa kimungu katika maisha yetu. Ni wakati ambapo tutaliona badiliko katika maisha yetu ambalo hatukuwahi kulishuhudia. Ni wakati ambao tutatangaza fadhili za Bwana kwa kiwango ambacho hatukuwahi kuelewa kama iko hivyo. Mungu yuko karibu kuyabariki na kuyainua maisha yako. Mungu yuko karibu kutembelea ndoa yako, kutembelea watoto wako. Naye anakugusa kwa upya katika kila eneo ambalo umekuwa dhaifu. Naye anakutetea na kila uharibifu ambao ungekupata wewe. Ninajua tuko mwishoni mwa mwaka na tuko katika majira ambayo shetani angejua anaangamiza maisha yako, angejua anaangamiza familia yako, angejua anatia hasara kwenye biashara yako. Lakini Bwana amenituma ninene na wewe habari hii ya kwamba tunakwenda mwezi wa Gosheni. Mwezi wa 12 ni wakati wa Mungu kukupigania na kukutetea katika